Hivyo Novak anaingia katika kumbukumbu ya taifa hilo kama rais wa kwanza mwanamke. Kama haitoshi, Novak ni rais mwenye umri mdogo zaidi tangu Hungary kwa jamhuri mwaka 1989, ambapo Mei 10, 2022 akawa na miaka 44 na akatawazwa kuwa rais wa taifa hilo. Novak ni mwanachama wa chama cha Fidesz ambacho amekuwa makamu rais wa chama hicho tangu mwaka 2017 hadi 2021, ambapo kupitia chama hicho amekuwa mbunge tangu 2018 hadi 2021 na akateuliwa kuwa waziri anayeshughulikia masuala ya familia. Rais Katalin Novak ni mke na mama wa watoto watatu. Mumewe ni Istvan Veres ambaye ni mtaalamu wa uchumi. Kwa mujibu wa shirika la fedha ulimwenguni IMF, taifa la Hungary linashika nafasi ya 57 kwa uchumi mkubwa kati ya mataifa 188 yaliyofanyiwa tafiti na shirika hilo la fedha. Hungary ni moja ya mataifa tajiri duniani ikiwa na ukwasi wa makaa ya mawe, gesi asilia, ardhi yenye rutuba, viwanda na vitu kem kem. Jamaa zingine.
Waga ndivyo ugeni unavyoaga katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege Dar es Salaam. Ya Dar es Salaam, jiji la amani, ikiwa ndege ya Hungarian Air Force, ndege maalum inayomchukua Katalin Novak, rais wa Jamhuri ya Hungary, ikiwa imetua kwa ajili ya ziara ya siku 4 ikianzia leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 2023 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 7 2023 kuitikia wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ziara ya kikazi, ambapo inataraji mengi yatazungumzwa katika mataifa haya mawili, Tanzania na Hungary. Itakumbukwa tu taifa la Hungary ni taifa la 57 kwa ukwasi duniani, ikiwa na maana uchumi mkubwa duniani kati ya mataifa 188 yaliyofanyiwa tafiti na shirika la fedha duniani IMF. Novak ni rais wa kwanza mwanamke wa taifa la Hungary, ambapo yeye pia ni rais mwenye umri mdogo zaidi akiwa na miaka 44 tu. Aliingia madarakani Mei 10 ya mwaka 2022. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Frank Buliro. Tutakuwa tukikujuza mengi yatakayokuwa yakiendelea katika ziara hii, ambapo kesho atakaribishwa katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, ambapo kutakuwa na mkutano kati yake na mwenyeji wake na mengi yatazungumzwa hapo. Asante, naendelea kuwa nasi basi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya HabariLeo na Daily News, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.